Hii ni idara ya uvuvi na ubaharia. Tuko hapa kuhamasisha namna gani wanawake wanaweza kushiriki katika fani hii ya uvuvi na ubaharia. Tupo na Captain Salome. Tafadhali waeleze wa Tanzania umuhimu wa fani hii kwa wanawake.
Asante. Kwa majina naitwa Salome Aaron Chimaisi, ni mkufunzi katika chuo cha wakala wa mafunzo na uvuvi FETA. Mimi kama baharia wa kike, kwanza ni vizuri kufahamu hivi vitu viwili, ubaharia na uvuvi, ni vitu ambavyo vinaingia katika uchumi wa bluu kwa matumizi ya rasilimali za bahari kwa matumizi endelevu. Imejengeka fikra kwamba Tanzania uvuvi na ubaharia ni kazi tu pekee ya wanaume. La hasha, sio kazi tu ya wanaume, lakini pia sisi wanawake tunaweza kufanya hizi kazi za uvuvi na ubaharia. Mimi kama baharia wa kike ninao uwezo wa kutoa chombo bandarini na kufikisha sehemu ambacho kinatakiwa kufika. Lakini nitoe rai kwa mabaharia wote wa kike ambao wanatamani sana kupata mafunzo ya uvuvi na ubaharia waje katika chuo chetu ili wapate mafunzo. Kwa maana mafunzo ya uvuvi na ubaharia sio tu kwa wanaume bali pia kwa wanawake. Unaweza ukapata mafunzo na unaweza ukafanya kazi ndani ya nchi na nje ya nchi.